Kutokana na maafa yanayoshuhudiwa kote nchini, Wizara ya Elimu hiyo jana ilitangaza kuongeza muda wa likizo ya kwanza kwa wanafunzi kwa wiki moja ili kuwaepusha na athari za mafuriko, hatua ambayo imekuwa kitovu cha hisia.
Hiyo postponing naomba iendelee ndio tupate nafasi ya kujiexpress.
How do you expect them to be retrieved back? For surely, in the morning, parents are calling, the other car, everybody is being disturbed. Why are you not in school? The students we have are already in school. We need timely communication.
Wazazi wanahisi tangazo hilo ni mwafaka.
Naomba serikali iendelee kupush hizo dates.
Hali ilivyo, sehemu nyingi tayari zimeshuhudia makazi na watu kusombwa na maji. Hata hivyo, walimu wameikashifu serikali kwa kutotoa tangazo hilo mapema.
There was time and the status, the signs were clear. But the government took too long to learn the signs of the weather. I don't know what is happening. When you talk to parents at night, when the students have already been packed to go back to school.
Huku baadhi ya shule zikiwa tayari zimejiandaa kwa mapokezi ya wanafunzi kama vile shule ya upili ya wavulana ya Kapsabet, kaunti ya Nandi.
Hatukukuwa affected kwa matangazo ya waziri, ijapokuwa kwamba walimu wote walikuwa wamesha ripoti kuanzia saa 2 na tayari tumeketi tukifanya mikakati ya matayarisho ya kuwapokea wanafunzi.
Naye msemaji wa serikali Isaac Mwaura amewarai walimu kutowarejesha nyumbani wanafunzi ambao tayari walikuwa wameripoti shuleni kwa muhula wa pili.
Those who may have were on transit today and they've had to first reach school before they go back. And that decision, we are calling upon the head teachers to be cautious about it, such that if they've already arrived at the destination and going back will make them to be risk, you know, to face the risk of flooding, again, the principal should make the best decision for the best interest of that student, of that child.
Akizungumza katika kaunti ya Mombasa, kiongozi huyo anasema idadi ya watu walioangamia kutokana na mvua nyingi tayari imefikia 103. Electin Odera, K24 TV.